Mambo vipi mtazamaji, karibu katika Soka Ulevi. Hii ni Kiswaga Media. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na wachambuzi mabingwa kabisa nchini Tanzania wa kandanda ama tunaita mpira wa miguu. Ninaye Winston Josia, lakini vile vile ninaye Charles Mpunga. Tumekutana tena katika Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Kubwa tunaenda kuangalia michezo ambayo imetoka kucheza weekend hii ya CRDB Federation Cup ama kombe la shirikisho. Bwana wazee, mko vizuri?
Sana sana sana.
Kwa njema sana. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mambo vipi?
Good.
Naona weekend hii ilikuwa haina NBC Premier League, lakini ilikuwa na CRDB
Kwa njema. Ndio.
Yeah.
Federation Cup.
Yeah.
Ili kombe nadhani kabla halijaanza, before ilikuwa inaitwa Azam, lakini baadaye CRDB akaweka mpunga pale,
Azam Sports Federation Cup.
Yeah.
Kaikatia mzigo kweli kweli.
kwa hiyo likabadilishwa kutoka Azam kuja CRDB.
CRDB.
Ya, tumeona michezo imepigwa katika viwanja tofauti tofauti, tukianzia pale Meja Jenerali Isamuhyo ambapo wana Lunya Simba Sports Club aliweza kupata ushindi wa goli 2 dhidi ya B19.
Jenerali Isamuhyo.
Ni timu ya wapi?
Mabeberu hao.
B19 I'm not sure, ila kocha wake ndo namfahamu vizuri yake. Toa bei mbaya.
Okay. Ile ni timu iko championship eh?
Timu ambayo iko championship. Na moja kati ya wachezaji ambao wanacheza B19 Moses Kitando alishapitaga Simba mwaka 2021.
Okay. Okay.
Aliingia sub kitokea bench.
Tumeona Simba wameweza kushinda goli 2, Clatous Chota Chama ameingia kambani, lakini vile Ino Jospin Lwemba naye pia ameweza kuingia kambani.
Ndio.
Mpaka mchezo unaisha ule ulikuwa ni 2-0. Ulikuwa mchezo wa namna gani kwa kifupi, Charles?
Kwanza ulikuwa ni mchezo ambao kwa Simba walikuwa wanahitaji kupata ushindi zaidi, lakini kwa hawa B19 mabeberu hao walikuwa wanahitaji kupunguza idadi ya magoli the way ambavyo wakiwa wanacheza na Simba Sports Club walicheza kwenye low block na walikuwa ni second team kiwanjani. Kwa hiyo umeona kabisa walikuwa na idadi kubwa sana ya wachezaji kwenye nusu yao ya uwanja. Kwa hiyo ukiangalia kwa asilimia kubwa ni kama wale walienda kupunguza idadi ya magoli, kuwanyima nafasi Simba Sports Club wasiweze kuwafunga goli nyingi zaidi, lakini hata zile goli ambazo zimepatikana it means unaweza kusema ni za uwezo binafsi baada ya makosa ambayo golikipa aliyafanya, goli la kwanza kwa Loemba, lakini goli la pili unaona kabisa tuseme ni kuchoka baada ya kukaba sana au labda tuseme kukabia macho, lakini ndio hivyo inatokea mwisho wa siku mizani ilijitenga. Unajua B19 ule mzani kwa ulikuwa ni mzito sana kwa Simba Sports Club. So kwa wao mimi nafikiri ni kama walifaulu kufungwa idadi ya mabao machache zaidi, japokuwa wingi unaanzia 2, kwa sababu kuna timu zingine ambazo labda hazikucheza kwa discipline kama waliocheza na ya B19 kwa Simba. Ingekuwa ni timu nyingine pale tungeona zaidi ya zile goli 2, lakini kwa discipline ambayo walioionyesha ilikuwa ni lazima kwamba wao kwamba sawa, inawezekana tutafungwa, lakini tusipoteze kwa idadi kubwa ya mabao, tofauti kama na timu zingine ambazo zikiwa zinakosa discipline, zikiwa zinacheza na timu kubwa, madhara yake huwa ni makubwa zaidi.
Kwa hiyo B19 walizingatia nidhamu ya mchezo, ndio maana mvua ya magoli ilikuwa kubwa.
Nidhamu ya mchezo ndio maana unacheza kwenye hafu yako muda wote, yani kwa kama nusu, yani timu ya pili kiwanjani unasubiria tu kwamba nyie njoeni, sisi tukiupata mpira tutajaribu kwenda kushambulia na sisi kuambulia chochote kitu. Ndicho kitu ambacho kwa
Winston, Dar es Salaam Africans amempa mtu wiki goli 7-0.
Naam. Na nafikiri
Amekutana na Polisi Tanzania,
Polisi Tanzania ya Mbwana Makata
yeah.
timu ambayo nadhani msimu uliopita ilikuwa ligi kuu,
No.
misimu kadhaa nyuma,
misimu kadhaa ilikuwa ligi kuu, lakini jana amekutana na Young Africans, ameweza kula wiki, na moja kati ya wachezaji ambaye wana Yanga saizi kila ukikutana nao akikusalimia anakuambia bwana Depu. Wana Yanga sasa ukikutana nao kila unayemsalimia anakupa mkono bwana Depu. Lakini sasa tunajiuliza mbona Depu mechi kubwa hashindi? Yaani Yanga anapokutana na timu kubwa zile, mbona Depu afanye yale anayofanya kukutana na timu za kawaida? Yaani hapo ndo kama kuna ukakasi hivi. Akikutana na timu za kawaida Depu anashine, anafanya vizuri, au siku hiyo anakuwa ameamka vibaya. Kwako Winston.
Nikijaribu kuzungumza mechi kwa ujumla, ujue mzani wa Young Africans na Tanzania Prison ni mzani ambao wakisema
Polisi Tanzania.
Polisi Tanzania.
yes, yeah. I say Tanzania Prison, Polisi Tanzania. Ukijaribu kuweka katika mzani utaona ni Young Africans ni wapo far away au far better kuliko Polisi Tanzania. So Ni kwamba wanafungwa tu magoli mangapi. Yeah, kwa sababu nazungumza na Africans kwa level aliyopo, hata mchezaji ambaye anatoka na kienda kuchukua nafasi bado hawezi kuachana mbali sana na mtu ambaye alikuwa anaanza. Yeah, na mara nyingi wachezaji wao wanakuwa wanapewa zaidi nafasi, so wana ile game fitness au match fitness. So akienda kucheza na timu ya aina hii, maana yake utarajia kuona akideliver kitu kizuri, kwa sababu tumeona Lassine Kouma kuna sometimes kuna some minutes anapewa. Yeah, tutazungumza pia kina Buba Jammeh hao kuna some minutes wanapewa. Tutazungumza mtu kama nani, let's say Assinki, kuna muda kuna sometimes some minutes anapewa Ya kwa sababu kwa hiyo wana ile match fitness wanayo.
Assinki, Assinki bwana.
Kwa hiyo wakienda kucheza maana yake kuna kitu lazima watakitoa tu, tofauti na mchezaji ambaye mara nyingi hachezi. Yeah, kwa hiyo ni mzani ambao unaona ulikuwa ni mkubwa kwao. Utaangalia jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, kuna namna wanacheza kukaa nyuma. Lakini kukaa nyuma tu haisaidii. Unakaa nyuma lakini ukiwa na unajilinda vipi yani? Maana hauwajibiki, utii pressure kwenye mpira, ufiki kwenye maeneo kwa wakati husika. Yeah, then kwenye mipambano haushindi, maana yake kukutana na timu ya aina hiyo yenyewe inajua kutumia zaidi disadvantage, lazima itakuadhibu tu. Ndicho nafikiri ambacho walishindwa kukigundua kwamba unaweza kukaa tu nyuma, lakini unakaa nyuma kwenye shape gani? Lakini bado unawajibika. Yeah, utii pressure kwenye mpira, unamwachia mtu anakuwa na uhuru, then anapata nafasi ya kuweza kukuadhibu. Lazima atakuadhibu tu. Sasa utakuja kugundua kwamba kuna namna waliona plani A imefeli, kwamba tukikaa nyuma tunaruhusu magoli. Hebu jaribu kufanyaje? Jaribu kushambulia, tuvutike kidogo tuende tukatie pressure. Sasa unatia pressure huku bado umeacha space ambazo bado kwako inakuwa ni tatizo. Utaona kuna goli ambayo alifunga Ronaldo Depo kutoka kwenye pasi ambayo alipiga Aaron Okello. Utaona ni baada ya kuvutika kwenda juu. Yeah, kwa maana Young Africans waliamua kupigana pasi nyuma. Kwamba njooni, wakawa wameingia kwenye mtego. Wakawa wameadhibiwa. Ni pasi moja kutoka kwa Assinki imeenda kumtafuta Aaron Okello, Aaron Okello ana dribble anaenda kumpa Laurindo Depu. Kwa namna pia alishinda kucheza na mikimbio ya Laurindo Depu. Kwa hiyo utajaribu kuona ni katika game nzima ilikuwa ni total dominance. Young Africans ndio ambao wa dominate zaidi Tanzania Prisons na kufanya wao ndo wacheze kutokana na Young Africans ambacho wanakifanya. Yaani wao Young Africans ni kama remote kwamba sasa mimi nitaongoza, sisi tunaongoza, nyinyi mcheze kama sisi tunavyotaka. Na hii ndio kitu ambacho kinafanyika jana. Mlima wa magoli wa goli 7 ni nyingi sana. Na labda ingekuwa hata ni zaidi ya 7. Maana hata goli lenyewe ukiangalia jinsi ambayo alifunga ni kwenye mazingira ambayo Young Africans walijifunga. Maana yake inaweza kuwa labda kama ingekuwa tu ni kwamba watu wameamua tu kuuma meno, nafikiri jana ingeisha 7-0. Kwa namna unaweza kuangalia hata kwenye defense ya Young Africans bado kuna makosa.
Ingeweza kuisha 7-0, kwani imeisha 7 ngapi? 7-0?
7-1.
7-1.
Yaani ingeisha pia 7-0, maana yake wasingepata goli. Ni kwa sababu ya defense ya Young Africans kwa namna jana ilikuwa imewadominate wapinzani, kwa sababu nao walikuwa watii pressure sana mbele, lakini walikuwa wanafanya makosa. Walipola mipira takriban kama mara mbili kwa pasi ambazo walikuwa zinapelekwa mbele kwa nani Assinki ndio anapiga zile pasi. Yeah, pasi takriban kama mbili hivi au tatu zote alikuwa anakosea. Kwa maana yake kutana na timu nzuri ambayo labda ingekuwa na matumizi mazuri ya mistake ama makosa, maana yake walikuwa na adhibu. Lakini kitu kingine umezungumza kuhusiana na Laurindo Aurelio Mario Depu. Ya, nafikiri since niseme nini? Yaani kuna wachezaji ambao kwenye mechi kubwa hawawezi kugaranti kwa kitu. Labda unaweza kukuta kwa sababu mechi kubwa ni mechi za kiufundi zaidi, mchezaji anakuwa tracked kwamba kwenye mchezo huu ni mchezo mkubwa. Ni niseme ni one mistake one bang, mtu anakuadhibu. Kwa hiyo labda tucheze naye huyu, mikimbio yake yote tuna track sisi. Kwa sababu wachezaji wenye level ya juu. Yaani kuna namna wanaweza kukusoma, kwa kustudy wewe, wakajua kila kitu ambacho unakifanya. Ukiwa na mpira in possession na ukiwa hauna mpira out of possession, kwamba anakimbiaje, anapenda mipira aina gani. Yeah, nafikiri ndio kitu ambacho labda kinamtafuna. Timu ndogo zilizokuwa zimekusoma kweli zinajua wachezaji, kwa sababu kujaribu kuangalia Young Africans na hao Polisi Tanzania, wenye access nzuri ya kutizama ni Young Africans. Ila huwezi kusema sana ingia hapa YouTube nikaangalia Polisi Tanzania wachezaji, sio kweli. Lakini wao wanakuwa wamekumaster wewe. Lakini kwa nini unafungwa? Ni kwa sababu ya quality walionayo. Yaani yeye mwenyewe Depu kama Depu quality yake na wao center back. Yeah, ni kubwa. Kwa hiyo lazima atafanya atakuwa shine. Lakini kitu kingine ni kwamba unaweza kuwa ni quality kubwa, lakini wewe mwenyewe kuna namna unampa huo uhuru zaidi wa kufanya mambo. Yeah, kwa hiyo kuna player wenyewe.
Wameshajipambanua hivyo kwamba ukimwachia tu muda na nafasi lazima atakuadhibu tu. Yeah, nafikiri ndio ambacho alifanya Depu. Kwa hiyo kwenye mechi kubwa kama hizo ni kwa sababu yeye anachungwa zaidi, alafu anakabwa na wakina nani, ni watu ambao pia wana hizo levels za juu kama yeye. Kwa hiyo maana yake inahitaji nguvu kubwa zaidi kuweza kujifanyaje, kuweza kujipambanua.
Okay, hii ni Soka Ulevi. Mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na wachambuzi Winston Joshua na Charles Mpunga. Mchezo mwingine ambao ulichezwa ni mchezo wa Azam dhidi ya Mbeya Kwanza. Mchezo umepigwa pale Chamazi, matajiri wa Chamazi hao.
Au matajiri wa Dar es Salaam.
Au matajiri wa Dar es Salaam. Mchezo ambao umeweza kumalizika kwa goli 1-0. Chilambo anaingia kambani pale. Ulikuwa mchezo Idi Nado.
Idi Nado. Pasi ametoa Nathan Chilambo.
Nathan Chilambo, exactly.
Yeah.
Ulikuwa mchezo namna gani, Charles?
Unajua Azam kwenye michezo ya hivi karibuni kwenye michuano ya CRDB Federation Cup wamekuwa wakishinda, lakini ushindi wao ni kama umekuwa unatia mashaka mashaka sana. Lakini jana daraja tuseme liliwatenganisha, daraja la ubora kati ya Mbeya Kwanza na Azam FC. Lakini ukiangalia kwa asilimia kubwa Azam wanahitaji kujiboresha zaidi kwenye matumizi ya nafasi. Azam wanahitaji kuwa na ushapu mbele ya lango na wamekuwa hawana mwendelezo mzuri kwenye mechi za hivi karibuni za mashindano yote, I mean ligi kuu pamoja na CRDB Federation Cup. Wana sare na suluhu ambao kwa ujumla tunaita draw. Lakini pia wana ushindi wa mchezo mmoja CRDB Federation Cup. So ukiangalia ni kama wana struggle sana without a Faisal. Wana struggle sana lakini kwenye ubora au kwenye kutenganisha ule tuseme yani tuseme uimara kati ya Azam na Mbeya Kwanza. Azam walijitahidi kupata kilichokuwa chao mapema sana. Idi Nado ana score vizuri sana. Angalia the way ambavyo Nathaniel Chilambo anapiga ile V-pass na inamkuta Idi Nado, utulivu wa hali ya juu. Lakini bwana mdogo Ashraf Kibeko ambaye anaweza akacheza namba nyingi, anacheza kama fullback, anaweza akacheza kama kiungo wa ushambuliaji, anaweza kucheza kama kiungo wa ulinzi. Angalia the way ile nafasi aliyoipata. Siwezi mlaumu sana, labda utasema ni bado kijana mdogo, anahitaji kukua zaidi, lakini kwa mchezaji ambaye ana maturity kubwa angeweza kufanya zaidi, japo kila mchezaji anakosea kwa sababu inatokea, lakini kwa yeye the way ambavyo alivyokosea, unaona kabisa hata reaction yake bado anahitaji kukua na kupevuka zaidi ili kujiimarisha zaidi.
Mchezo mwingine ambao ulichezwa ni kati ya Singida Black Stars dhidi ya Songea United. Mpaka mchezo unaisha, Singida Black Stars ameibuka na ushindi wa goli 3-1 ambao mchezo ulipigwa pale Airtel Stadium kule Singida. Nadhani Winston ulicheki ule mchezo.
Asikufuatilia, niwe tu mkweli. Sikufuatilia. Yeah, ni kwa sababu pia kuna namna kuna majukumu ya hapa na pale, lakini kuna ubize fulani pia ya inatokea kwa sababu mimi pia na mimi ni binadamu, sio kila game
Kwa hiyo huwezi kuzungumzia.
Kwa hiyo siwezi kuzungumza kitu ambacho sijakiona.
Charles, ulicheki ule mchezo?
Nafikiri kulikuwa hakuna access ambayo inaonyesha ule mchezo. Ila kwa ufupi tu Singida amevuka kwenda hatua inayofuata Songea United.
Ni timu gani nyingine ambazo zilicheza ambazo zimefanikiwa kuvuka weekend hii?
Timu ndivyo Pamba Namungo.
Pamba alivuka. Timu pia walivuka kwa kumpiga Tanzania Prison, lakini pia Mbuni walivuka kwa kumpiga Mtibwa Sugar bao 1-0. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni michezo mingi.
Michezo ni mingi.
Kwa kinachosubiriwa sasa hivi ni Kwa zote baadhi ya timu zimefanikiwa kuingia 16 bora sasa.
32 bora. Ndio.
Kwa baada ya 16 bora ni robo finali.
Robo finali.
Ambayo ratiba ya 16 bora inatoka lini?
Bado hawajaweka wazi. Ila lakini ni hivi karibuni.
Ni hivi karibuni.
Tunaweza kusema
Ndio tutajua nani anakutana nani, anakutana nani. Kwa hiyo sisi tuendelee kusubiri tu.
Tuendelee kusubiri.
Wao bodi ya ligi watapanga lini hiyo ratiba. Bwana, hii ni Soka Ulevi hapa Kiswaga Media. Tumejaribu kufanya tathmini ya mechi za weekend hii ambazo zimeweza kucheza katika kombe la CRDB Federation Cup. Tumejaribu kuangalia baadhi ya timu ambazo zimecheza na tumeweza kufahamisha timu ambazo nyingine zimecheza. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunakisubiri sasa hizi ni ratiba ambayo itapangwa na bodi ya ligi.
Kwa maana hatua ya 16 bora. Wamemaliza hatua 32 bora, wanaenda hatua ya 16 bora. Mimi naitwa Fredrick Swaga, nilikuwa na Winston Josia, lakini vile vile nilikuwa naye Charles Mpunga. Endelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu Kiswaga Media, lakini vile vile mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok pamoja na Facebook tunapatikana at Kiswaga Media. Usisahau Kiswaga Media, sisi tumeshikwa mkono na Kiswaga Insurance, wanakuambia wao wanakilinda unachokithamini. Mpaka wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.